Yo, what's up people? This is Fly High Kenya, or you can call me WilliamNjugunaNational. And you know the vibe. The vibe is all about supporting our upcoming artists. I'm talking about the DJs, wanamziki, wanabiashara, you name it, because we got you covered. Katika taarifa ya kushangaza na ya kusikitisha kuhusu visa vya uhalifu vinavyoendeshwa kupitia mitandao ya jamii, maafisa kutoka idara ya upelelezi wa jinai DCI wamefanikiwa kuwakamata watu wawili waliokuwa wakijifanya wanawake wanaotoa huduma za masaji kwa malipo kwa kutumia picha bandia na maelezo ya uongo. Waliwatangazia wanaume huduma hizo kupitia mitandao kama Facebook na Instagram. Baada ya kuvutia wateja wao, walitumia mbinu ya kuwaalika katika maeneo ya faragha ambapo walitekwa nyara, kutishiwa maisha, kuteswa na kuibiwa na mali zao kama vile simu, pesa taslimu na vifaa vingine vya thamani kunyang'anywa. DCI imetoa wito kwa wananchi kuwa waangalifu sana wanapojihusisha na watu wasiojulikana mtandaoni, hasa wale wanaopewa miadi ama kukutana katika mazingira yasiyo rasmi. Wananchi pia wanahimizwa kutoa taarifa kuhusu akaunti au shughuli zozote za kutiliwa shaka kupitia mitandao ya kijamii au nambari za dharura. Sikiliza hadi mwisho, toa maoni yako na usisahau kucomment, kusubscribe, kushare ndio usipitwe na video ama podcast tunapozipost. But kwa sasa, kwa heri.